Siku chache baada ya aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally kuonekana klipu yake ya video mtandaoni ikisambaa wakati akizungumza na wakulima, leo mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini Dr. Hamisi Kigwangalla amejitokeza kwa vyombo vya habari na kuijibu kauli ya Dr. Bashiru Ally, na amezungumza mengi ambayo yanahusiana na chama pamoja na mbunge mwenzake Dr. Bashiru Ally. Na hii ni sehemu ya video ambayo Dr. Hamisi Kigwangalla akizungumza na vyombo vya habari jijini Dodoma.
Kwa hivyo ukimwona Rais Samia Suluhu Hassan anawekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji, anakuza bajeti namna hiyo, huwezi kudogosha jitihada hizi, huwezi kuzifanya ndogo. Labda uwe na nia yako nyingine iliyojificha ambayo pengine sisi wengine hatuijui. Sasa hiyo jitihada ya kwenda kwenye umwagiliaji, kwa mimi binafsi kama mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini, kwangu tu pale kwenye jimbo ninaenda kupata mabwawa manne makubwa ambayo yatawanufaisha wananchi wa jimbo langu. Kule Manonga kwenye bonde letu kubwa pale kuna skimu ya umwagiliaji kubwa itajengwa pale. Kule Ifumba kuna skimu ya umwagiliaji itajengwa, kule Budushi kuna skimu ya umwagiliaji itajengwa na sehemu nyingine. Kwa hivyo ukiona hivyo unaona wazi kabisa kuna dhamira ya dhati ya kumkomboa mkulima mdogo mdogo. Sasa sisi wengine mpaka unaona tumetoka na kusema tumeona kuna upotoshaji wa makusudi ambao hatuelewi unatokea wapi na ni kwa sababu gani. Lakini ukiacha hapo, ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo imeamua pia kuongeza budget kwenye eneo la extension services, huduma za ugani. Huduma za ugani zilikuwa duni sana. Bajeti yake kwa mfano ilikuwa milioni, sio bilioni, milioni 603. Lakini kwenye bajeti hii tuliyoipitisha juzi na mimi na ndugu Bashiru tukaipigia kura ya ndio, zimewekewa budget kutoka hiyo milioni 603 mpaka kufikia zaidi kidogo ya bilioni 15. Ni ongezeko sijui la asilimia mia ngapi. Unaona wazi kabisa kwamba extension services zimepewa kipaumbele kwa sababu mkulima wetu alikuwa ni mkulima ambaye anajilimia tu kadri ambavyo anajua na amerithi kutoka kwa vizazi vya mababu na mababu huko nyuma. Lakini sasa tunataka mkulima wetu alime kisasa zaidi, tunataka mkulima wetu alime kwa kufuata kanuni za kilimo ili kuongeza productivity, ili kuongeza tija ya kazi anayoifanya. Utaona Mheshimiwa Rais Samia mwezi Aprili mwaka huu aligawa pikipiki zaidi ya 6,000 kwa maafisa ugani nchi nzima, na maafisa ugani wote wakagawiwa kits mbalimbali kwa ajili ya kupima udongo, kufanya soil scanning, na wakapewa maelekezo very explicit ya wazi kabisa kwamba nini wanapaswa kufanya, wawafuate wakulima walipo, wawaelekeze kilimo cha kisasa ili kilimo kiwe na tija. Na hili ni eneo kwa mtu anayekijua kilimo ambacho nataka kuamini kwamba ndugu Bashiru anakifahamu vizuri. Pengine alitaka tu kupotosha kwamba katika pillars za kilimo za muhimu ambazo nchi yeyote ile inapaswa kuzifuata, mojawapo kubwa, ukiacha kuboresha miundombinu kama hiyo ya umwagiliaji niliyoisema, utaenda kuboresha huduma za ugani, extension services, kwa maana unahudumia wakulima ambao pengine kiwango chao cha elimu kipo chini, uwezo wao wa kiuchumi ni mdogo. Basi ili uwanyanyue ni lazima uwape mafunzo yatakayoongeza tija, yani productivity, kwenye shughuli yao ya kilimo. Kwa hivyo ukimwona Rais Samia anaongeza budget ya huduma za ugani, ujue yupo kwenye njia sahihi na anawapenda na kuwahurumia na ana nia ya dhati ya kuwanyanyua wakulima wadogo wadogo. Huwezi kusema vinginevyo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama anaupiga mwingi, na huo ndio ukweli. Asiyependa ana lake jambo. Na ndio maana sisi tumejitokeza kwa kweli kujaribu kuweka sawa tu ili wananchi wasiingie taharuki wakaanza kuhofia serikali yao, Wakaanza kuona kama vile serikali imewatenga, lakini tukiongea kwa numbers, pengine wananchi watapata imani, watapata matumaini, watakuwa na moyo zaidi wa kujituma. Na sasa hivi mvua zimeanza kunyesha, tunaamini watu wetu wengi sasa hivi wanaelekea mashambani na majembe yao kwenda kulima, kwenda kupanda, na maafisa ugani wanawafikia kwa sababu wamewezeshwa, wana vifaa vya kuwafikisha kwa wananchi ambao ni wakulima, na watatoa huduma za ugani ambazo tunazitarajia. Sasa ni kwa nini atokee mtu aende akawaambie wakulima wawatishe watawala? Unashindwa kuelewa, unakosa sababu za msingi za kuelewa. Inabidi lazima tuhoji nia ya mtu anayeenda kusema hivyo, pamoja na jitihada hizi za wazi kabisa ambazo Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake wanazifanya kwetu sisi wakulima. Lakini ukiacha hapo, hata bajeti tu ya mbegu kwenye eneo la mbegu kwa mwaka tulikuwa tunawekeza kwenye budget kwa kutenga something around 10 billion, kama bilioni 10 hivi, 11, 12 kwa mwaka. Lakini kwa mwaka huu wa fedha budget ya kuzalisha mbegu imekuwa mara nne zaidi mpaka kufikia takriban bilioni 43.05. Sasa ukisikia mtu anazungumzia kwamba wakulima wadogo wadogo wawatishe watawala, wawatishe na mawakala wao, wawatishe na wanyonyaji, unajiuliza anazungumzia zama zipi? Kwa sababu kama ni zama za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tunaziona juhudi za maksudi za wazi kabisa za kufanya maboresho kwenye maisha ya mkulima mdogo mdogo na hata sisi wakulima wa saizi ya kati. Sasa mtu anaenda kusema hivyo anakuwa na nia gani? Kwa hivyo ndio maana tunalazimika kwa kweli kumjibu na tunalazimika kumsifia na kumshukuru rais wetu. Kama badala ya mimi kununua mbolea kwa 150,000 leo nitaenda kuinunua kwa shilingi 70,000, kwa nini nisishukuru? Maanake nimeshapewa shilingi 80,000 kimsingi kwenye mifumo ya kiuchumi, na ninafahamu Dr. Bashiru anaelewa maana ya economic subsidies, production subsidies. Maana yake hizi ruzuku ni kama vile a handout, ni kama vile umepewa pesa mkononi, lakini unapewa kwa njia ya ruzuku. Badala ya kulipa 150,000, ama ukiwa huna 150,000 uache kabisa kuweka mbolea, upate tija ya chini, productivity yako ishuke, ukose chakula cha kulisha familia yako, unapewa 80,000, unatoa tu 70,000, unapata mfuko wako wa mbolea, unafanya production kwenye shamba lako. Ninachokiona hapa, shida tulionayo sio kwamba haelewi kinachofanyika. Na nadhani amefanya makusudi tu kufanya uchochezi na upotoshaji. Na kimsingi ninaamini kama sio mamlaka za nidhamu za chama zitamuita kumuuliza alimaanisha nini, basi pengine angepaswa kuitwa na mamlaka za kisheria ili aweze kueleza kwa nini alitoa kauli za kichochezi, kauli ambazo zingeondoa amani, kauli ambazo zinaweza zikaleta taharuki kubwa miongoni mwa asilimia kubwa ya wananchi wa taifa letu, ukizingatia viapo mbalimbali alivyoapa, ukizingatia imani kubwa aliyopewa na mamlaka ya uongozi wa nchi yetu. Unajua, wakati mwingine na mimi nimeshawahi kuteuliwa na mamlaka nikapewa wadhifa mkubwa. Sikuelewa kwa nini nilipewa, lakini wakati mwingine ukiona mamlaka imekuamini, mbali tuna kumshukuru Mungu, inabidi uitendee haki na uheshimu mamlaka, kwa sababu katika Watanzania zaidi ya milioni 61, kwa nini iwe wewe? Sasa huyu mtu anavyowasema watawala, anajitengaje na watawala? Anajitengaje na viongozi? Mtu ambaye ameshapewa mamlaka makubwa ya uongozi wa taifa letu, yeye anajitenga vipi? Sasa sijui alichanganyikiwa ama alijisahau ama alilishwa maneno tu akaseme ili kuvuruga amani na utulivu, umoja na mshikamano uliopo miongoni mwa wananchi wa taifa letu, ama ni nini? Kwa sababu unajiuliza, mtu ambaye amekuwa kiongozi kwenye serikali kwa nafasi kubwa kama katibu mkuu kiongozi, amepewa ubalozi, zote hizi nafasi ambazo unateuliwa Kwa raha, furaha na uamuzi wa rais, sio kwa sababu una sifa, kwa sababu hata alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Alipaswa amshukuru sana Mungu, aishukuru mamlaka, na pengine ndio maana kwa sababu hakuamini alipopewa kile cheo alifanya makosa mengi sana, lakini sisi hatukuwa tukiyasema, tulikuwa tukinyamaza, kwa sababu na yeye sasa alipopewa kile cheo naye akawa mamlaka. Sasa sisi ndani ya CCM kama hajui, tuna utaratibu wa kuheshimu mamlaka. Na ukizingatia yeye leo hii anachukia na pengine anaona wivu watu wanavyosifia mamlaka, wanavyosifia serikali, anasahau kwamba yeye ndo alituletea huu utaratibu wa kusifia mamlaka ya enzi hizo. Ni yeye alikuwa akija na kwenye vikao anatuambia tuisemee serikali, tumsemee rais, tukisemee chama. Alikuwa akituambia, akituasa tufanye hivyo, na tulifanya kwa maelekezo yake. Huo utamaduni ukajengeka ndani ya chama, tukaendelea kuwa tunawasemea viongozi. Sasa huyu rais wa sasa hivi anafanya kazi nzuri zaidi inayowagusa wananchi wa taifa letu, na sisi ni lazima tumsemee. Kwa hivyo sasa yeye anashangaa nini sisi tukisema rais anaupiga mwingi, kama rais anafanya mambo hayo niliyokwisha kuyataja? Kama kule kanda ya ziwa daraja la Busisi linaendelea, kwa nini tusimsifie rais? Kule kanda ya ziwa kiwanja cha ndege cha Mwanza kinaendelea, ujenzi unaendelea, kwa nini tusimsifie rais? Barabara majimbo yote kwenye hii nchi zinajengwa, kwa nini tusimsifie rais na serikali yake? Tunapata pembejeo, tunapata mambo ya mbolea, tunapata vituo vya afya vipya kabisa. Kwa nini tusimsifie rais na serikali? Na wananchi wajue kwamba rais wao anafanya kazi. Leo nimesema nimfunde huyu ndugu. Kwa hivyo yeye kama tunamkera tunaposifia, kwa kweli heshima ni kunyamaza kimya. Na nimeongea kwa kirefu, labda nimalizie tu kwa kusema kama ndugu Bashiru ana walau anaungwana kidogo, ajitafakari, ajitathmini, na ikibidi aamue kurudisha ubunge kwa mamlaka iliyomteua ili kuipa nafasi mamlaka itafute mtu mwingine mzuri zaidi kuliko yeye, kwa sababu inavyoonekana yeye anataka kufanya harakati. Manake unaposema MVIWATA iwe isiwe chombo cha kusifia watawala ama mawakala wao, bali kiwe ni chombo ambacho kinawatisha watawala. Manake unataka kuwachochea na kuwatia ari na nguvu ya kuisumbua serikali. Sasa mbunge hawi hivyo tena, mbunge ambaye ameteuliwa na mamlaka hiyo hiyo ambayo anataka kuiangusha. Kwa hivyo ajitafakari, ajitathmini. Kama ni muungwana aombe radhi, na baada ya kuomba radhi aandike barua, arudishe nafasi ya ubunge kwa mamlaka ili akafanye harakati, si tujue huyu sio mwenzetu, akae upande wa pili, tukijua tunamtandika, tujue hatumtandiki ndugu yetu. Tujue tunampiga adui. Manake raha ya vita, adui umuone na umjue, sio adui ajifiche kwamba tuko ndani yetu huku tunajua huyu ni mwenzetu, kumbe yeye sio mwenzetu, ana harakati zake nyingine. Hatuwezi kukubali kuwa na watu wa aina hii.